إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani mwaka huu 1445 min alhijra, tunakumbushana wajibu wa zakatul fitr. Zakatul fitr ni zaka inayotolewa mwisho wa mwezi huu wa Ramadhani kabla ya sala Eid al-Fitr. Ni wajib Muislamu kutoa zaka hii, zakatul fitr. Zakatul fitri imefaradhishwa mwaka wa pili wa Hijra, mwaka uliofaradhishwa saumu hii ya Ramadhani ndipo ilipofaradhisha zaka hii, zakatul fitr. Na dalili ya zaka hii min alkitab qawluhu ta'ala qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Al-Imam al-Qurtubi rahimahullah katika tafsiri ya aya hii anasema ruya an Abi Sa'id al-Khudri wa Ibn Umar radiyallahu anhuma qalu qala inna dhalika fi sadaqati al-fitr wa salati al-Eid. Amefaulu mwenye kutoa zakatul fitr, wa dhakara isma rabbih fasalla, akalitaja jina la Mola wake na kusali salatu Eid al-Fitr. Wa min as-sunnah fi as-sahihain عن ابن عمر رضي الله عنهما قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر على الحر والعبد والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين، وأمر أن تؤدى قبل صلاة العيد أو قبل أن يخرج الناس إلى الصلاة. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zakatul fitr kwa muungwana na mtumwa na mwanamume na mwanamke na mdogo na mkubwa katika Waislamu. Wa amara, Mtume akaamrisha itolewe zaka hii kabla ya watu kutoka kwenda katika sala ya Idi. Ndugu zangu Waislamu, kila mtu anatakiwa aitolee nafsi yake na amtolee ahli yake na awatolee watoto wake, na kama kuna wazazi wake pia awatolee zaka hii, zakatul fitr. Na zaka hii ni lazima kwa kila Muislamu ambaye ana uwezo wa chakula cha mchana wa siku ya Idi na usiku wake. Ziada ya hapo Huyo ana uwezo wa kutoa zakatul fitri. Kila Muislamu ambaye ana uwezo wa chakula chake na watoto wake katika mchana wa Idi na usiku wake, huyu ndiye anayewajibika kutoa zakatul fitr, zaka hii ya lazima. Na pia wanasema maulama, kila mtu ambaye amediriki Ramadhani na Shawwal, huyu anawajibika kutolewa au kutoa zakatul fitri. Aliyediriki mwisho wa Ramadhani na mwanzo wa mwezi wa Shawwal, ina maana kwamba mtoto aliyezaliwa jioni ya siku ya mwisho ya Ramadhani, mtoto aliyezaliwa jioni saa 12 ya siku ya mwisho ya Ramadhani, mtoto akazaliwa, akaishi mtoto yule mpaka jua likazama, mtoto huyu ni lazima atolewe zakatul fitri, kwa vile amediriki Ramadhani na pia amediriki Shawwal. Lakini mtoto aliyezaliwa baada ya jua kuzama, amezaliwa saa 1 kasorobo baada ya watu kufungua, mtoto huyu si lazima kutolewa zakatul fitr kwa sababu hajadiriki mwisho wa Ramadhani. Pia mtu aliyefariki mwisho wa Ramadhani kabla ya jua kuzama, huyu pia hawajibiki kutolewa zakatul fitr kwa sababu hajadiriki mwezi wa Shawwal. Ndugu zangu Waislamu, hikma ya kuwekwa zaka hii, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika sahihi Sunan Abi Daud an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema Mtume صلى الله عليه وسلم amefaradhisha zakatul fitr kwa ajili ya kumsafisha mwenye kufunga na upuuzi aliokuwa akiufanya katika mwezi wa Ramadhani, pia na maneno machafu aliyokuwa akiyatoa katika mwezi wa Ramadhani. Hii ni moja katika hikma za kuwekwa zakatul fitr, lakini pia kuwapa chakula maskini wasio na uwezo siku ile ya Eid. Ndugu zangu Waislamu, hikma hizi mbili, hikma ya mwanzo inahusiana na wafungaji wenyewe. Wafungaji wenyewe zaka hii ni faida kwao, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyekamilika. Kuna wengine wamefanya fitna katika mwezi wa Ramadhani, kuna wengine wamesengenya katika mwezi wa Ramadhani, kuna wengine wamefanya madhambi madogo makubwa na madogo. Zaka hii inapunguza upungufu huo uliotokea katika mwezi wa Ramadhani wa huyu saim. Ni zaka muhimu sana ili kusafisha saumu zetu zilizopungua, tunazikamilisha na kuzisafisha kwa kutoa zakatul fitri. Lakini pia hikma nyingine ni kuwapa chakula maskini. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni dini ya kusaidiana, Uislamu ni dini ya umoja, Uislamu ni dini ya kuhurumiana. Kwa hiyo ni kuwahurumia wale wasio uwezo na chakula cha siku ya Idi, kuwapa zakatul fitr ili na wao wawe na uwezo wa kula chakula kama unachokula wewe ambaye una uwezo. Ni dini ya kusaidiana, ni dini ya umoja. Waislamu wote wafurahike pamoja siku hiyo ya Idi, isiwe kuna wengine wanaombaomba majumbani, madukani, mabarabarani, wapewe chakula ili wazuiwe na kuombaomba mabarabarani. Ni moja katika hikma za Allah Azza wa Jalla kuweka hii zakatul fitr, wa tu'matan lilmasakin, na kuwapa chakula maskini. Ndugu zangu Waislamu, zakatul fitri ni saa. Zakatul fitri kiasi chake ni saa, takriban kilo 2.5 ya chakula. Saa ni kilo 2.5 takriban ya chakula. Baadhi ya maulama wamefikisha mpaka kilo 3, lakini takriban kilo 2.5 mtu kuitolea nafsi yake na kumtolea ahali yake na kuwatolea watoto wake na kuwatolea wazazi wake kama wapo, kila mmoja kilo 2.5. Wanasema maulama, inafaa, inajuzu kumpa mtu mmoja zaka ya watu wengi.
Mtu mmoja ukampa kilo 20 zaka ya watu wanne au zaka ya watu watatu, kilo 20 ukampa mtu mmoja, inafaa. Au watu wawili, watu watatu, kuwapa zaka ya mtu mmoja. Zaka moja ukawagawanyia watu wawili au watu watatu, yote yote yanafaa. Yaqulu Ibn Qudama fi al-Mughni al-Maqdisi, Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah al-Muwaffaq, anasema wayajuzu an yu'tiya liwahidin ma 'ala al-jamaa ma yalzamu al-jamaa, wayajuzu an yu'tiya liwahid ma yalzamu al-jamaa wa 'ala al-jamaa ma yalzamu liwahid. Yajuzu kumpa mtu mmoja zaka ya watu wengi na pia kuwapa watu wengi zaka ya mtu mmoja. Wayajuzu an yu'tiya liwahid ma 'ala aljamaa waljamaa ma 'ala alwahid, yote yote anafaa. Unaweza ukampa mtu mmoja kilo 20 akafaidika mwezi mzima akala nyumbani kwake, na unaweza ukawapa watu wawili ukawagawanyia kilo 2.5, kila mmoja kilo 2, kila mmoja na robo. Watu wawili zaka ya mtu mmoja, kila mmoja kilo 1 na robo, pia unaweza, sababu linalotakikana ni lile ambalo ni wajibu kwako kulitoa, sio wale unaowapa. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, zakatul fitri ni saa ya chakula, na ni chakula kile ambacho watu wanatumia sana. Wale wanaopewa chakula wanachotumia sana ndicho ambacho wanatakiwa wapewe chakula hicho. يقول الشيخ البسام رحمه الله كما في توضيح الأحكام شرح بلوغ المرام، يقول: وأهل كل قطر يخرجون ما عندهم ولا يكلفون مما ليس لديهم. Watu wa kila mji watatoa kile chakula chao, hawatakalifishwa kutoa wasichonacho. Watu wanaangaliwa wale wanaopewa wanatumia chakula gani, kwao ndiyo bora, wanapewa chakula hicho. Huwezi ukatoa zabibu sasa hivi kwamba ni zakatul fitri, unawapa watu wa hapa zabibu wakale zabibu. Hakuna anayekula zabibu chakula cha mchana nyumbani hapa. Hivi ni vyakula vilikuwa vikitumika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tende, zabibu, maziwa makavu ni vyakula vilikuwa vikitumika katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa hivi hakuna mtu nyumbani kwake chakula cha mchana anakula zabibu. Kwa hiyo chakula kinachotumika sana katika mji, mchele, unga wa sima, unga wa ngano, hivi ni vyakula ambavyo vinatumika, ndivyo vinavyotakiwa vitolewe. Ndugu zangu Waislamu, zakatul fitri ni chakula, sio pesa. Hili jambo kila mwaka linazungumziwa, lakini baadhi ya Waislamu wanatumia akili zao bila kuangalia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi za Mtume zinasema sa'an min tamrin au sa'an min sha'ir au sa'an min zabib au sa'an min aqit. Hadithi za Mtume zinasema hivyo, pishi ya tende au pishi ya zabibu au pishi ya maziwa makavu. Hivi ni vyakula vilivyokuwa vikitumika, lakini ni vyakula, sio pesa. Wanasema maulama, haijatokea kwamba Mtume sallam alitoa pesa au mmoja katika masahaba alitoa pesa badala ya chakula. Ni makosa, wala haitoshelezi. Maulama wanasema la tujzi sadaqatul fitri bin naqd au bin nuqud, haitoshelezi zakatul fitri kwa kutoa pesa. Hata ukitoa milioni 1 bado unatakiwa utoe chakula. Kwa hiyo tusitumie akili, tuache akili zetu nyuma, tuweke mbele nusus, hadithi za Mtume sallam zilizoelezea kwamba ni kutoa chakula, sio kutoa pesa. Al-Imam Al-Allama Abdul Aziz bin Baz rahimahullah anasema walwajib an yu'tu Ma faradha Allahu ala al-insan, wajib ni mtu kutoa kile alichofaradhisha mtu kwa Allah kwa mtu, min zakatil fitri min at-ta'am la min an-nuqud, kutoa chakula sio pesa. Qala wa in kana ba'd al-ulama qalu bidhalik lakinahu qawlun dha'ifun marjuh, japokuwa baadhi ya maulama wanasema inafaa kutoa pesa, lakini hiyo ni kauli dhaif, hiyo ni kauli imeshindwa nguvu. Kutoa pesa ni kauli dhaif, ni kauli imeshindwa nguvu, ni kauli ya Abi Hanifa peke yake. Lakini al-aimmatul arba'a wote wanafuata hadithi za Mtume kwamba lazima kutoa chakula, sio kutoa pesa. Akhiran, al-Allama bin Baz rahimahullah yaqul was-sawabu an yukhrija min zakati al-fitr ta'aman la nuquda. Sawa ni mtu kutoa katika zakatul fitri chakula, sio pesa. Kwa hiyo Waislamu wanatia akili zao, wanaweka akili zao kwamba mtu amepata kilo 10, sasa nimpe pesa zakatul fitri akanunue kitoweo. Sio yako mambo ya kitoweo, hukuambiwa wewe utoe, hukuambiwa ukutoe pesa wala hukuambiwa utoe kitoweo. Kama una huruma sana, mpe kilo 5 za mchele, mpe kilo 5 na unga za unga, kisha ukamnunulie nyama kilo 10 umnunulie aweke nyama. Baada ya kumpa zakatul fitri chakula, kisha umpe pesa kwa ihsan, unapata thawabu. Lakini usifanye pesa kwamba ndiyo zakatul fitri, haitoshelezi ndugu zangu Waislamu, kama wanaosema maulama wetu. Kwa zakatul fitri ni taam, ni chakula, sio pesa. Abu Hanifa peke yake An-Nu'man rahimahullah ndiye aliyesema ni pesa, na hana dalili yoyote, ni kufuata rai yake, ijtihadi yake imesema inajuzu kutoa pesa, lakini sawa kufuata hadithi za Mtume sallam, kutoa chakula sio pesa. Ndugu zangu Waislamu, zaka hii wamewafikiana aimmatul arba kwamba ni wajibu kuitoa mara tu jua linapozama la mwezi wa Shawwal. Jua linapozama siku ya mwisho ya Ramadhani, jua likizama pale ni lazima kutoa zakatul fitr. Lakini pia wameafikiana kwamba yajuzu kuitoa zakatul fitri kabla ya siku moja au mbili kumalizika Ramadhani. Tarehe 29 unaweza ukatoa Ramadhani, tarehe 30 ya Ramadhani unaweza ukatoa zakatul fitri. Kisha wakasema wakati muwafaka zaidi ni kutoa zakatul fitr baada salati al-fajr ya siku ya Eid al-Fitr, kabla ya sala Eid. Baada salati al-fajr, kabla ya sala Eid ni wakati muwafaka bora zaidi wa kutoa zakatul fitri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tupo katika kumi la mwisho, tupo katika siku za mwisho za mwezi wa Ramadhani. Bado tuna nafasi ndugu zangu Waislamu, bado tuna nafasi ya kutubia, bado tuna nafasi ya kufanya mambo mema, bado tuna nafasi ya kusoma Qur'an. Ambao hatujasoma Qur'an, bado tuna nafasi ya kusoma Qur'an. Ambao hatujatubia, bado tuna nafasi ya kutubia kwa madhambi tuliyoyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, tumefanya madhambi. Lazima kila mmoja akiri katika nafsi yake kwamba kuna madhambi ameyafanya katika mwezi wa Ramadhani, atubie kwa Allah Azza wa Jalla, atubie kwa Allah Azza wa Jalla, asiwache nafasi hii. Bado tunazo siku 4 au 5, tutubieni kwa Allah. Bado hatujasoma Qur'an, tusomeni Qur'an. Bado wengine hatujasimama qiyamul layl, tusimameni qiyamul layl. Bado tuna nafasi ndugu zangu Waislamu. Ni siku bora, ni siku tukufu, ni siku bora kuliko ni siku zote. Ndugu zangu Waislamu, wakati tunahimizana jambo hili la siku tukufu hizi bora, siku 10 za mwezi mtukufu wa Ramadhani, bado kuna watu wanaazimia kufanya maasi leo. Ndugu zangu Waislamu, bado kuna watu Waislamu wana saumu zao wamekusudia kufanya maasi leo hii baada salati aljumaa. Maasi gani? Maasi ya maandamano. Kuna baadhi ya Waislamu wameazimia kufanya maasi leo baada salati aljumaa, siku hii tukufu, siku ya Aljumaa, kumi la mwisho wa Ramadhani, pia siku hii tukufu ya mwisho ya mwezi huu wa Ramadhani, wamekusudia kufanya maasi ya maandamano.
Maasi ambayo, maandamano ambayo yatakusanya na kuchanganya wanaume na wanawake, wavulana na wasichana, watakwenda kuonana katika maandamano yale, eti wanadai wanalaani Mayahudi. Ni maasi ndugu zangu Waislamu. Hakuna katika Uislamu maandamano. Watupe dalili kama ni wa kweli, watupe dalili aidha mina sunna, min alquran au mina sunna au kalam ahadin min as-sahaba min as-salaf, waseme kwamba kuna maandamano katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, tusifanye mambo ya kijahilia tukayatia katika Uislamu tukayafanya ni ibada. Moja kwa moja wanaona ni ibada, wanamwabudu Allah ndani ya siku ya mwezi wa Ramadhani 10 la mwisho, wanaona hivyo. Wa hakadha shaitan, hivi ndio shetani anavyowadanganya watu. Ashaitanu sawala lahum wa amla lahum, amewadanganya kwamba maandamano ni ibada katika ibada za kumwabudu Allah kama saumu na sala. Hivi ndio alivyofanya shaitani. Ndugu zangu Waislamu, wanakwenda kufanya maandamano eti wanadai wanawalani Mayahudi, na kule kuna maasia mengi, maasia ya mchanganyiko baina ya wanaume na wanawake, kadhalika maasia ya kumlani Nabii Yaqub alayhi salam. Wanakwenda kule watasema laana Allahu ala Israil, Allah amlani Israil. Man Israil? Nabii Yaqub alayhi salam huwa Israil. Wale watakwenda kumlani, na mtasikia na wameambiwa, wametahadharishwa wasimtaje Nabii Yaqub, wasimlani Nabii Yaqub, lakini jahal, ujinga umewaenea, ujinga umewavaa, watakwenda kumlani Nabii Yaqub. Ndugu zangu Waislamu, jahal ni mbaya sana. Kwanza wana ujinga wa kufanya maandamano, hakuna katika Uislamu maandamano. Pili, wana ujinga wa kuchanganyikana na wanawake katika maandamano. Tatu, wana ujinga wa kumlani Nabiyullah Nabii Yaqub alayhi salam. Ndugu zangu Waislamu, tusomeni Uislamu. Lazima kila Muislamu asome Uislamu. Uislamu sio hamasa. Uislamu ni kusoma dini na kujua manhaj sahihi na kujua aqida sahiha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio hamasa. Hamasa ni ukhawarij, sio Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, hawa ni makhawarij, watu wa bid'a wakubwa sana ambao wako dhidi ya Uislamu katika mambo yote. Ndugu zangu Waislamu, hawa wanatakiwa wakatazwe jambo hili, ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ya ujinga ndio watu wanaingia katika bid'a hii ya ukhawarij. Watu wanatakiwa wawaombee ndugu zetu wa Palestine, wawaombee Waislamu wa Palestine. Wanadhalilishwa, wanauawa, wananyanyaswa, wawaombee. Kama hawezi kwenda kupigana, dua zinafaa ndugu zangu Waislamu. Nani kasema dua hazifai? Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Dua ndiyo silahul mu'min, ni silaha ya mu'min. Wao wanafanya maandamano, mambo ya kijahilia. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala biasma'il husna wa sifatil ula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا للصيام وبلغنا فيه القيام وأعنا عليه والناس نيام برحمتك يا عزيز يا سلام. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم انصرهم على أعدائهم أعدائك أعداء الدين. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك، اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا برحمتك يا أرحم الراحمين.